Mambo bado yameendelea kuwa mazito kuhusiana na Tume Huru ya Uchaguzi, huku watu wengi wamesema katiba sio masuala ya uongozi tu bali ni amri ya wananchi. Kwa hiyo hapa wakili Boniface Mwabukusi ni wakili wa kujitegemea, huyu amekuwa akipinga zaidi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, na hapa anafunguka zaidi mara baada ya kufanya mkutano kwa siku ya leo Aprili 12 mwaka 2024 katika mji wa Moshi kule ambapo ameweza kuzungumza na wananchi mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kunyanyuka kutoka kwenye mwaliko huo ambao alikuwa amepewa na Godbless Lema katika mkutano wa hadhara. Mimi ni Ezekia Mtere kutoka Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Alafu leo anakuja mshamba, alikuwa anachunga ng'ombe huko, amejifunza kuvaa nguo juzi, anakuja kukuvuruga na kuletea vurugu. Wangapi wanasema tunakataa vitisho, tunakwenda kusimama kwa ajili ya mageuzi? Niwaambie kitu kimoja, kwa nini nimekuja Moshi? Kwa nini nimeitikia wito wa kaka yangu Godbless Lema? Ni kwa sababu Moshi sio kitovu cha uongozi tu, lakini ni kitovu cha ukuaji wa uchumi katika taifa hili. Juzi kwenye swala katiba, kwa nini tunasema tunahitaji katiba mpya? Tunahitaji katiba mpya kwa sababu ni wajibu wetu, ni haki yetu kuwaamrisha viongozi kutekeleza matakwa yetu. KATIBA SIYO MKATABA, ni amri ya wananchi ya namna wanavyotaka taifa lao liendeshwe. Wangapi wananielewa? Tumewahi kuandika katiba? Tumewahi kuandika katiba? Hiyo katiba mnayoiona waliojiita sisi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.